Ili mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2025, siku nzuri kabisa ya Alhamisi bora kabisa hapa nchini Tanzania. Siku kadhaa zimesalia, ni siku ya kesho tarehe 7 kuelekea mchezo wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 pale dimba la Mkapa, Dar es Salaam, majira ya saa 1 kamili za usiku katika soka la Tanzania, kitu ambacho kinafanya watu wengi wawe pressure kabisa, wasiwasi, hofu, maneno mengi. Ni mchezo wa DERBY YA KARIAKOO, kwamba huu ni mchezo ambao inasemekana huenda ukaamua nani atachukua ubingwa msimu huu 2024 2025 kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania. Kizuri zaidi, Young Africans yuko juu akiwa na pointi 58, nyuma ya Simba Sports akiwa na pointi 54. Kuna gap la alama 4 hapo kwenye timu hizo mbili, japokuwa Simba ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Dodoma Jiji katika ligi kuu hapa nchini Tanzania. Kizuri zaidi ambacho nitakizungumzia ni safu ya juu ya timu hizi mbili na performance zao na uwezo wao umeufanya katika kuchangia mabao kwenye timu zote mbili. Tanzania na Young Africans ambaye ni mwenyeji chini ya kocha Hamdi Miloud, ambao nafasi ya juu pale nitaanza nafasi ya viungo washambuliaji, kuna mtu anaitwa Clement Mzize ambaye huyu ana performance nzuri kweli kweli, ana mchango, ana assist za kutosha na ana magoli ya kutosha ambao ameyafunga kwenye michezo kadhaa ya ligi kuu hapa nchini Tanzania. Kuna Pacome ambaye huyu ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye soka la Tanzania. Kuna Aziz Ki anafanya vizuri kabisa kwenye soka la Tanzania, na ikumbukwe msimu uliopita hii ni miongoni mwa ambao alichukua ile to wafungaji bora kabisa kwenye soka la hapa Tanzania kwenye NBC Premier League 2023 2024. Lakini pia usimsahau the Prince Dube ambaye huyu anafanya vizuri pia katika nafasi yake ambayo anafanya bora kweli na mchango wa assist na magoli ya kutosha kwenye Coast Young Africans. Kizuri zaidi, tusubiri tuone mchezo huo unaokuja siku ya kesho kutwa tarehe 8 mwezi 3 mwaka 2025. Mchezo mwingine ambao tutauzungumzia na performance kwa upande wa Simba katika nafasi juu kuna Elie Mpanzu ambaye huyu ameingia kwenye dirisha dogo la usajili 2024 2025, na kumbuka dabi ya kwanza hakucheza, lakini kuna mtu mzima Jean Charles Ahoua ambaye huyu alicheza mechi mbili za dabi, mechi ya Ngao Jamii na pia mchezo wa ligi kuu bara wa duru wa kwanza, na Kibu Denis Mkandaji atakuwepo kwenye mchezo huo wa kesho kutwa tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini pia yes, pale juu tuna Leonel Ateba pia alikuwepo kwenye mchezo wa duru ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya Simba kupitia chini ya kocha Fadlu Davids ambao hawa wanafanya vizuri kabisa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani ambacho kitaonyeshwa kwenye timu zote mbili kuelekea mchezo wa DERBY YA KARIAKOO. Nteze Media itakupa taarifa zote kupitia nje ya box, na sisi hatuna baya muda wote. Wewe ni mtu wetu wa thamani kweli kweli, na kupitia nje ya box Nteze Media kesho tuna kitu bora kabisa ambacho tutakuleta kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako muda wote. Pita kwenye page za Nteze Media TZ pa Instagram, usahau kupita kwenye page ya Hassan Nteze Junior. Itakuwa ni uzuri kabisa, sababu wewe ni mtu bora, mtu wa thamani kweli kweli.